Rais wetu yuko vizuri, tena yuko vizuri, na Mungu atamsimamia kwa kila hatua.
Ilikuwa tarehe 21 ya mwezi wa 12 2023, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakishirikiana na viongozi mbalimbali wa serikali alikuja kuweka jiwe la msingi katika eneo hili la maegesho ya magari Malindi mjini. Na kesho Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakishirikiana na viongozi mbalimbali na ambao wamefanya jengo hili mpaka leo hii kusimama hapa, anatarajia kuja kulifungua rasmi eneo hili na wananchi watatumia eneo hili kwa ajili ya kuegesha magari yao tu. Twende tukasikilize maoni ya wananchi. Je, jambo hili wamelichukuliaje na wana maoni gani kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi? Hakika kalamu ya Mwinyi imefanya kazi, imefanya kazi katika maeneo mengi mno, lakini kalamu hii imefanya kazi vizuri sana. Hii ni VOP TV na mimi ni Rayyan Hamadi Faki, nyuma ya kamera Habiba Salum.
Kama ni mwananchi wa kisiwa hichi ambacho nakijua mababu zetu walipata uchungu kwa kuigomboa nchi yetu mpaka tukafikia hapa. Kwa hatua tulioifikia kwa sasa, namshukuru sana kiongozi wa nchi yetu kwa mema aliyotufanyia mpaka kwa hatua hii, kwa miaka aliyofika hii minne tu. Ama tuliyoyaona hatuwezi kuyasimulia mtu akayafahamu, ila aje ajionee mwenyewe. Nashukuru kwa maegesho yaliyowekwa hapa, usumbufu wa watu kwa kupita na magari tunayoyaona itakuwa ni nafuu kwa upande wetu na nafuu kwa waenda kwa miguu, tukitugana na walemavu wanaopita mabarabarani. Yaani mimi sina shukurani kwa kumpa kiongozi wetu, ila Mwenyezi Mungu ndiye atakayemjalia mema na haya alionayo na mengine zaidi ambayo anayafanya. Sina mengi ya kusema, ila nashukuru sana kwa anayotufanyia katika nchi yetu. Ni mengi tumeyaona, lakini haya ke tumeyaona. Wanaopaki magari hapa kama mnavyoliona, ili jengo la kisasa, jengo zuri, jengo ambalo mtu yote anaingia, hata mgeni akifika, ni jengo analiona liko vizuri sana. Tunaomba tulitunze, tuliwekeni vizuri. Tuingieni kwa tunavyoambiwa, kwa kuingia mtu aje pa kuingilia, kwa kutoka kwa kutokea. Tusiwe tena tunalichafua au tunaweka mazingira machafu. Yaani tumpe hongera kiongozi wetu na sisi tuyatunze mazingira ambayo tuliyowekewa ni mazuri. Sina la kusema ila nashukuru na naomba tuyatunze majengo tunayofanya yote, mabarabara, majengo yanayojengwa yote tuyahifadhi na tuweke vizuri kwa mazingira ambayo kama yalivyo mazuri na sisi tuweke vizuri.
Nampongeza sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maendeleo ambayo ametuletea katika nchi yetu hii ya Zanzibar. Na mkasi wa Dr. Mwinyi kama unavyoona unaendelea kuongea. Ndani ya miaka 4 Dr. Hussein Ali Mwinyi ametufanyia vitu vingi sana. Kwa sisi tunamshukuru. Nimevaa t-shirt ya mkasi kwa sababu Dr. Hussein Ali Mwinyi alituahidi kwamba kwa sasa yeye hataongea tena, bali atatembea na mkasi wake ndio utaongea kukata miradi pamoja na maendeleo kama ambavyo tunaona. Kwa na mimi kama kijana na nampenda rais wangu, nimevaa hii fulana ya mkasi utaongea kama kumsupport rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Iwe na pamoja na nje ya mji ili kuweka usawa katika mzunguko mzima wa miji, maana mjini unakuta hakuna foleni, pengine nje ya mji kwa kuna foleni. Kwa hiyo majengo kama haya yakijengwa, yajengwe pengine na Mwanakwerekwe, maana Mwanakwerekwe sokoni huko mjengwe kama na Jumbi na sehemu nyingine, ili mradi kuweka mazingira sawa.
Kwa hiyo naombea rais wetu wa Zanzibar Hussein Mwinyi endelee kutuboresha, kwa sababu kila mtu analeta ule mpinzani, lakini ukianza historia yake ile maskuli tumejenga Pemba ya ghorofa na hapa bado naendelea. Na kwa mimi naomba maisha marefu rais wetu.
Hakika vitendo hufanya kazi kuliko maneno, na vitendo vyake vimefanya kazi vizuri sana. Kalamu yake imefanya kazi uhakika, haijaharibu maneno yake, imefanya kazi tena kwa vitendo. Hii ni VOP TV na mimi ni Rayyan Hamadi. Tukutane katika vipindi vingine. Bye bye.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.